Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kwa kutuamsha leo tukiwa hai. Lakini Baba Askofu na wenzako mliyeandaa ibada hii ya kuliombea taifa letu, ninyi mnaunga mkono juhudi za maksudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juhudi za kupambana na gonjwa hili ambalo limeingia ulimwenguni, Tanzania tukiwepo. Tunapoyatumia maarifa haya tuliyopewa na wataalamu wetu wa afya, Mungu tunamtanguliza mbele. Sasa Baba Askofu, tumefika mahali pamoja na kwa kikohozi ni vitu vya kawaida, tumekuwa tukikohoa kila siku, ukikohoa watu hey, corona. Naomba tusifanye hivyo, usitishane. Lakini pia inapotokea mwenzetu amekabiliwa, basi tusikimbie. Tunashauri hivi, tukiona kwenye makanisa yetu, kwenye misikiti yetu, ambaye pengine wakati tulipokuwa tunaijenga tulidhani inatosha idadi ya waumini wetu na sasa wamezidi, basi ni bora tukaongeza sessions au ibada ya kwanza, wengine wanasema misa ya kwanza, ibada ya awamu ya pili, misa ya pili, tatu. Ukiona ukiwagawanya waumini wetu hawa, watakaa katika hali ambayo imekidhi matakwa haya ya kiafya, huku tukimshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyinyi mkisha kupatwa shida, tukipatwa shida hiyo, sisi serikali hakuna haja ya uwepo wetu, kwa sababu wajibu wetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba mnaishi katika hali ya amani na utulivu. Wapo viongozi wengine wa kisiasa wamesema wanamshangaa Mheshimiwa Rais kuruhusu ibada ziendelee. Sasa ndugu zangu, siasa ni siasa na swala la kulinda uhai wa binadamu ni swala jingine. Sisi tunaamini ndio lililo muhimu sana. Naomba nielekeze, tutembee katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tuache safari za kwenda nchi ambazo zimeathirika. Jitafakari, hivi ni lazima mimi niende huko? Lakini pote mbali, pengine tunaweza Baba Askofu tukawa tunakuzuia. Mwenyezi Mungu na wewe alishasema wewe utarudi kwangu kwa njia ile. Huu ndio wakati wa kutimiliza vizuri ile amri kuu kupita zote, amri ya upendo miongoni mwetu. Kila mmoja wetu kwenye mtaa anaotoka, mahali anakoishi, popote atakapopata nafasi, tukawe wajumbe wa kwenda kuwaelimisha wenzetu haya mazuri tuliyoshirikishana kiwilaya, huku tukimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha katika siku ya leo ambapo mataifa mbalimbali yanapita katika msukosuko mkubwa wa kushambuliwa na gonjwa la virusi vya corona. Tumesimama kama kanisa kuomba kwa sababu tunaamini kwamba Mungu anaweza, kwamba mambo yale yaliyomshinda mwanadamu Mungu pekee ndiye anayaweza, na pale ambapo juhudi za mwanadamu zimefika mwisho, hapo ndipo Mungu katika uwezo wake anapoanzia. Kwa hiyo tumeamua kama kanisa kusimama na kuomba, kulitia jina lenye uwezo la Mungu na pia kuunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ni kiongozi wetu, aliposimama na akaruhusu kwamba serikali yake imeruhusu madhehebu yaendelee kuabudu kila mtu kwa imani yake, kwa kuamini kwamba nguvu pekee yenye uwezo wa kumaliza uwezo wa corona ni nguvu ya Mungu. Kwanza tunamshukuru kwa ujasiri wa imani huu ambao ameonyesha na kufanya kwa matendo, lakini pia tunawahamasisha Wakristo wetu wote na waumini popote walipo, kwanza wasimame katika imani, kumwamini Mungu kwa yasiyowezekana, kwamba hakuna linaloshindikana kwa Mungu wetu. Pili, waache hofu, Na kutishwa na habari ambazo nasikia za huku na kule, ambazo habari zingine sio za ukweli, zinalenga katika kuwafanya watu waanze kuyumba kimawazo na kimsimamo, waache kutenda kazi zao za kila siku, waishi kana kwamba dunia imefika mwisho. Hili ni gonjwa limekuja kama magonjwa mengine yalivyokuja. Ilikuja Ebola, Mungu akasaidia. Imekuja dengue, Mungu akasaidia. Ulikuja ukimwi, Mungu akasaidia ukaisha nguvu. Hili nalo Mungu analiweza, pasori na mwanzo litakwenda kufika mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.